Salamu alaikum jamani, wana group, vipi hali zenu? Natuma salamu hizi ziende kwa Muhammad Poteto. Mwambieni Muhammad Poteto sitaki kutukaniwa mzee wangu, ashika adabu yake mwana kumamamayo kuma, umenifahamu eh? Baba yake aliacha kumtia mama yake kwa mbele akantia mimi kwa nyuma, ashika adabu yake kunitukana kumamamayo yule, umenifahamu? Mimi msenge, mimi sifundishwe matusi eh? Umenielewa? Na kumamamayo, amwambie mama yake kumamamayo, kumamamayo mara moja uso kama kioja, kumamamayo mara mbili Muhammad Kijogoo uso kama ukili, kumamamayo mara tatu Muhammad Kijogoo uso kama kiatu, kumamamayo mara nne Muhammad Kijogoo uso kama takola mjane, tena mjane yule mama yako alokaa pale akapakata mashungi yake akawa ananuka chini. Kumamamayo mara tano Muhammad Kijogoo uso kama chano kile cha wanga. Kumamamayo mara sita, umenifahamu? Uso kama unaenda kupigana vita na sura zenu zimekaa kama mnaenda kupigana vita, maana sura zenu mbaya. Kumamamayo mara saba Muhammad Kijogoo uso kama kibaba. Kumamamayo mara nane Muhammad Kijogoo uso kama takola mjane. Kumamamayo mara tisa Muhammad Kijogoo uso kama kuma mama yako ulienda kupigana vita. Kumamamayo mara 10 Muhammad Kijogoo uso kama nyangumi, umenifahamu? Tena mama yako kumamamayo na kaka yako ule Juma Kijogoo kumamamayo na baba yako alikuwa kwa kaburini kumamamayo, aloacha kumtomba mkewe akataka kunifira mie, na si kama akataka tukanifira yeye kwenye banda la mbatata na vitunguu maji na vitunguu saumu. Ashike adabu yake Muhammad Kijogoo kunitukania mzee wangu, umenifahamu? Mauzinde msenge, msenge usenge wangu kanifundisha baba yake kumamamayo yule, umenifahamu? Muhammad Kijogoo, popote ulipo, kama unatafuta kiki, unataka kujaza YouTube yako utaipata. Unakaa unanitukana bila ya sababu, nimekufanya nini eh? Unanitukana msenge, usenge kanifundisha baba yako alivyokuwa akinifira kwenye magunia ya mbatata na vitunguu maji na vitunguu saumu. Shika adabu yako, umenifahamu? Yule baba yako ndo alionifundisha usenge kumamamayo, kafa kwa utamu wangu, umenifahamu? Baba yako kanifira, baba yako mdogo yule pia kanifira, na wote wamekufa kwa utamu wangu, umenifahamu? Shika adabu yako Muhammad Kijogoo, mimi kutukanwa sitaki eh? Manake unanichokonoa, unanitafuta unataka urisi sijui urisi upati, sijui vile vile, nenda mahakamani, nenda mambo msije. Sina haja ya kwenda mahakamani, sina haja ya kwenda mambo msije, umenifahamu? Mke wa baba ni mama tu, wakati baba yako kanifira na baba yako mdogo wamenifira wote, na wote washakufa kwa utamu wangu, wote wamenifira. Baba yako mdogo kanifira na baba yako mzazi pia kanifira. Unataka kusema nini? Mpelekee salamu hizi mama yako ajue kama mimi mke mwenziwe. Nikienda pale namcheka tu na mashungi yake, utafikiri shehe alokosa vitabu. Ushika adabu yako Muhammad Kijogoo eh? Mtukane mama yako alioshindwa kumridhisha baba yako, akaja akantomba mie msenge kumamamayo kuma we. Msumari wa chuma, baba yako aliacha kumtia mama yako kwa mbele akantia mie kwa nyuma. Nyoo! Sura mbaya kufa utaki. Ushika adabu yako Muhammad Kijogoo, usinizoee. Umenifahamu? Maanake unanitafuta, unahangaika. Umenifahamu? Sasa hivi YouTube yako itakuwa haipati followers kwa sababu mie sipo. Umenifahamu? Mie sipo. Mnahangaika, ma uko Arusha. Hebu nenda Arusha kafanye research kama utaniona. Maanake mnahangaika roho zenu, Mau mara yuko huku, Mau yuko kule, sijui Mau yuko huku, ndio. Na hamtojua nilipo. Umenifahamu? Mtahangaika roho zenu. Wengine Mau yuko da, wengine wanaotaka sasa kujua Mauzinde yuko wapi na waje niwaonyeshe pasipoti yangu na visa yangu na kila kitu changu na tiketi za ndege pia nitawaonyesha. Mtataka kusema nini? Mnahangaika, mnataka kunijua nilipo, mnataka nini? Mnataka nini? Mnataka roho yangu au? Maana ndio ishakatwa mashikio na watu wasiojulikana, na si kama hawajulikani, wanajulikana. Maana hao hao ndio wanokaa katufira. Cheza utamu wangu we. Ukome Muhammad Kijogoo nakwambia, umenifahamu? Mtukane mama yako alioshindwa kumridhisha baba yako, umenifahamu? Kaja kanifira mie msenge kwenye magunia ya mbatata na vitunguu maji na vitunguu saumu. Nilivyokuwa mdogo nakwambia natumwa kanunue mbatata shilingi 2000 au 3000, napewa kanunue mbatata na hichi na hichi, napewa bure wala sinunui, na kaka zako wanajua. Nyoo, ushika adabu yako tena ukome mwana mamayo kuma we na sura yako mbovu hiyo. Baba yako kamuulize kaburini, Mauzinde hujamfira kuma we. Nyoo, mama yako kuma na baba yako kuma na nyinyi nyote kuma, ndio maana mkatoka sura mbaya, sura ngumu kuliko maisha yenu. Ushika adabu yako, usinizoee eh? Unataka kiki kupitia mimi utaipata. Upo? Maana yake unahangaika. Mauzinde itakuwa hayuko Ulaya, itakuwa yuko Arusha. Arusha uliniona? Kafanye sensa Arusha, pita nyumba hadi nyumba, alafu uulizie Mauzinde yuko Arusha, au pita hoteli zote za Arusha. Naona mnahangaika roho zenu.
Wengine Mauzinde sijui yuko wapi. Wengine Mauzinde, mnanitakia nini? Mimi huko nilipoondoka huko Zanzibar sikumtukana mtu wala sina kesi yoyote kituoni wala mahakamani. Mmenifahamu? Wala sina kesi za jinai, kama labda ndo nimesema nimekimbia. Nimeondoka kwa sababu nimechoka kuteswa. Umenifahamu? Maanake utafikiri Msenge niko peke yangu, hata watumwa watu wasiojulikana, na si kama hawajulikani, wanajulikana. Watumwa watu wasiojulikana wajua nikate masikio. Umenifahamu? Wasenge tuko kwa alphabet kuanzia A mpaka Z, na tukiamua kutajana tutakuwa hatutazamani hata usoni. Ushika adabu yako Muhammad Kijogoo, naona unataka kiki kupitia mie. Unikome mwana kumamamayo weye. Umenifahamu? Kamtukane mama yako anopakata kuma lake pale, asoweza kumridhisha baba yako na mashungi yake. Utafikiri shehe alokosa madrasa ya kusomesha. Nyo! Mweusi kama taka za mkundu, ukome na kwambia. Umenifahamu? Hakuna hata mtu mmoja kwenu nyewe mwenye sura ile nzuri zaidi ya Juma Kijogoo. Na wewe Juma Kijogoo ana kibamia, unataka kusema nyote kwenu mna vibamia, kuanzia baba yako na nyie nyote watoto wake mna vibamia. Umenifahamu? Maana yake kaka yako Juma pia na yeye haui mtoto mwari, anasubiri mtu kashamwacha mkewe ndio aende akaoe. Ukome kunitukana, umenifahamu? Nitakutukana ukoo wenu wote, na kama unataka kutukanwa na wasenge wa dunia nzima utatukanwa. Umenifahamu Muhammad Kijogoo? Unikome na kwambia we kumamamayo. Umenifahamu? Kumala mama yako lilokaa pale lilokaa chini tu toka afe baba yako mamako akatokeza angalau riski ya kuolewa na mwanamume, hawezi kuolewa kwa sababu kashazoea vibamia. Akimbo refu kama mtu wa Christmas, kama mtu wa Christmas atuachie sio watoto wa Kiulaya Ulaya. Unikome Muhammad Kijogoo, unataka kiki kupitia mimi, mimi sitaki. Sitaki maneno na wewe, sitaki ufisadi na wewe, sitaki mazungumzo na wewe, na namba yako nishaifuta. Maana unaniona kimya, sija kufanya kitu. Umekwenda kwa Sefu saluni ukaanza kusema Mau Msenge unafirwa. Hata nikifirwa kwani mkundu wako au mkundu wa serikali huu? Mkundu wangu mwenyewe, umenifahamu? Mkundu wangu mwenyewe na nautumia ninavyotaka, na Mungu anatupenda, kila mtu kapewa na wake. Sasa we kama unaona choyo Mauzinde kufirwa, na we nenda kafirwe. Umenifahamu Muhammad Kijogoo? Na we nenda kafirwe, mkundu wako si unao? Shika adabu yako kumamamayo, au kafirane na mama yako, yuko pale kakaa kitako, hapati mboo hapati mkojo. Shika adabu yako kumamamayo. Nyo, wewe una tusi la kunitukana mie we? Una tusi la kunitukana? Kamtukane mama yako asioridhishwa na baba yako. Kuma we. Kamuulize baba yako kule kaburini alipo, aje autoe mkojo wake huku mkunduni mwangu alokojoa. Kumamamayo. Na hata alikuwa haniridhishi baba yako. Maana akitia tukakojoa. Chezea tako la kiulaya Ulaya. Shika adabu yako Muhammad Kijogoo, eh? Unikome mwana kumamamayo kuma we. Nyo! Uso kama kisimi cha ng'ombe kama unakijua. Mwambieni Muhammad Kijogoo asitupe wakati kwa kutaka sifa. Upo na sifa hapati, ila ni kashfa tu ndo atakayoipata, maanake babake kashanifira, mboo yake ndogo la na mboo kubwa. Umenifahamu? Ana kibamia baba yake na baba yake mdogo pia, wote washanifira. Mweusi baba yake kama makaa, yale makaa pia amesingiziwa. Umenifahamu? Maanake anataka sifa, sifa hatopata mwenzangu, upo. Maanake anataka kutrend mitandaoni, mwambeni kutrend kwa mimi hapati, ashike adabu yake mwana mamayo yule. Umenifahamu? Kama anataka kunitukana narudi kwenye kuma la mama yake lipo pale limejipakata. Kila ukienda kwa jitumbo hapati hata mume. Anajitahidi kukaa nje lakini hatokezi hata riski, akasema mwanamume anataka kumuoa. Nani anataka kukuumiza sasa hivi? Ashika adabu yake Muhammad Kijogoo, umenifahamu? Mwambie baba yake ana kibamia, sina na vibamia vya babake tushawazika. Babake mdogo tushamzika, babake mzazi tushamzika. Kafa kwa utamu wangu kumamamae. Chezea mkundu we, mkundu hausemi uongo kumamamae kuma. Umenifahamu? Mbona mama yake hajampa huo mkundu? Kaja kunifiramie. Na akamwambia mama yake huyo Muhammad Kijogoo ampe mkundu baba yake akamfuate kaburini. Ashika adabu yake mwana kumamamayo. Umenifahamu? Si anataka matusi na mimi nitamtukana mpaka ajue kumama mamaye. Mama yake kisimi hana. Kuma yake imekeketwa bibi. Ana shimo. Na kama uongo na jani sute kuma mamayo yule. Ashika adabu yake asinizoee. Anataka kutrend mitandaoni atapata. Anataka kutukana mitandaoni atapata. Siogopi chochote, sasa hivi niko huru. Tumefahamiana? Niko huru. Hakuna kunifuatilia. Huku nilipo hakuna. Japo mwenyewe anakuambia niko Arusha. Arusha ya nani? Niko Arusha mie. Na aje nimuoneshe pasipoti yangu au visa yangu, aje nimuoneshe, nitamtumia live bila chenga kwa mama yule. Nyo! Anautaka mambo ya usenge usenge, sina yeye afirwe, mkundu si anao na akatafute basha amfire kwa mamaye. Asinchokonoe.
Nimefika huku nchi ya watu salama usalimini, sijagombana na mtu, sijakozana na mtu, naishi kwa amani, asinitafute. Umenifahamu? Na sio yeye tu, yake watu wanahangaika. Mauzinde yuko wapi? Mauzinde yuko wapi? Na aje na anifuate aende huko Arusha, si ndio wanavyokaa? Akasema niko Arusha, na aende huko Arusha akafanye sensa, alafu aone kama ataniona. Anahangaika roho yake kumamamae, na akamtukane mama yake asomridhisha baba yake. Amuulize mama, kwa nini baba ulikuwa humridhishi mpaka anatoka anaenda kufira Wasenge kumamamae? Alikuwa anafira kwenye magunia ya mbatata na vitunguu saumu. Ashika adabu yake kumamamae, na mtukane mama yake. Mimi sitaki kutukanwa na yeye, anikome kumamamae. Amtukane mama yake, aitukane na familia yake ya Juma Kijogoo. Maana kama hajafundishwa adabu, mimi nitafundisha adabu kumamamae. Mama yake bwana hajamridhisha baba yake mpaka akaja kanifira mimi kwenye magunia ya patata na vitunguu maji na vitunguu saumu. Anahangaika na dunia, anataka umaarufu kupitia mie, ataupata eh? Jamani, huyu Muhammad Kijogoo kama anataka umaarufu kupitia mie atapata. Umenifahamu? Kama hana kazi ya kufanya, kazi yake kwenda kuanika mabango Forodhani, mimi bango lake nitamwekea kwenye mitandao kumamamae. Atukane watu wengine, asitukane Wasenge. Umenifahamu? Atatukana na Wasenge wa dunia nzima kumamamae kuma maamuma msumari wa chuma. Baba yake aliacha kumfira mamake kwa mbele, akaja akanifira mie kwa nyuma. Kuma ye kuma na mamake kuma na familia yake yote kuma kumamamayo. Umenifahamu? Ashika adabu yake, mbwa mlaanifu. Maana anataka kunizoea, sasa mazoea nayaondosha. Umenifahamu? Na mimi ndo ninazungumza bayana, akitaka mimi mama yake, asipotaka mimi mama yake. Mkiwa baba ni mama tu, wakati babake hapa kashakojoa, basi mimi ni mama yake tu. Upo na huyo mama yake ajue kama hapa ana ukewenza. Nilikuwa nikienda kununua viungo vya mchuzi kabla sijaondoka, nilikuwa namshora tu mke mwenzangu. Hana hanani wala haungami. Ana nini mama yake? Ashika adabu yake, asinizoee. Umenifahamu? Na akamtukane mama yake, asimtukane mie. Mimi hana tosi la kumtukana, maana baba yake shahawa zake za nyuma ya mgongo nimezitoa kwenye uti wa mgongo mpaka nikaziletea kwenye mboo, akanikojolea. Chiza utamu wangu na utamu wa tende sukari ya kuzaliwa, sina utamu wa halua sukari ya kununua kwa mama yule. Ushanifahamu? Na akamfufue babake kaburini alipo, amuulize Mauzinde umemfira mara ngapi? Atampa jawabu. Natuma kipindi hicho mdogo, natuma batata, ananiambia pesa usinipe. Umenifahamu? Ananitilia batata bure, vitunguu bure, kila kitu bure, mafuta bure. Na amuulize, naende kaburini akamtilia ubani babake, amuulize kwa nini umemfira Mauzinde? Kumamamae. Unataka idhara itakukuta kumamamayo wewe, kumamamayo kuma. Kamfunue mama yako umuulize kama na babako ana mboo kubwa ya kumsugua akasugulika. Si alikuwa akikaa tu kwa sababu ya nyie. Shika adabu yako Muhammad Kijogoo, eh? Unalolitafuta rafiki yangu utalipata kumamamayo wewe.